Katika jina la weza la Yesu Kristo. Pokea sifa, shukrani na utukufu, Mungu wangu. Wastahili wewe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani na ya kutupatia matumaini katika kila siku zetu za usoni. Kwa wewe tunaishi, kwa wewe tunaenenda, na kwa wewe tunayo pumzi ya uhai tuliyo nayo. Tumia tena kipindi hiki cha Nguvu Katika Neno kwa ajili ya kuyaganga, kuyaponya, kuyainua, kuyaokoa na kuyapa mwelekeo maisha ya kila mtazamaji. Kilele cha yote, jina lako wewe litukuzwe, kwa kuwa ndiwe peke yako ustahilie kutukuzwa. Asante kwa yote uliyokwisha kututendea, na asante kwa yote unaoyatenda hata sasa, na asante kwa yote yaliyo katika makusudi yako kututendea katika siku za usoni. Lipeleke tena neno lako, lituponye na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Nasi yatutosha kukutukuza wewe, kwani utukufu ni wako daima. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Kwa mara nyingine tena, ni uzuri ulieje, ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ninakusalimu tena katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Na kwa umbali huu nalibariki tena na tena na kulitukuza jina la Bwana kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya familia yote ya Mji wa Bwana na timu nzima ya Hebron Media, ambayo kwa pamoja Mungu ametupa dhamana hii, akawekeza hazina na vipawa na karama na ujuzi na maarifa ambavyo haitupasi kubaki tukiwa navyo, haitupasi kwenda navyo kaburini, haitupasi kuvificha uvunguni, kwa sababu vimekusudiwa kuja huku duniani ili viwe faida kwa vizazi vya wanadamu, viwe faida kwako wewe. Na kwa sura hiyo hiyo utakuwa mwenye hekima, nawe utafanya vema kabisa ukiwataarifu wengine habari ya Nguvu Katika Neno na habari ya Hebron Media kwa ujumla wake, kwani uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu uko mikononi mwako sasa, na umilele wa maisha ya mtu huyu yakiwa yanategemea uwezo wa kile utakachokifanya kwa mikono yako. Hii ni dhamana ambayo thamani yake ni mbingu tu zinazoweza kufafanua yote kwa kina chake. Naam, imekuwa ni fahari kubwa kwetu kukuhudumia kupitia Nguvu Katika Neno, na ni heshima ya thamani kubwa kwangu, kwa unyenyekevu mkubwa kwa yale yote ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Katika kila wakati ninapokushirikisha, shuhuda zake zinaponenwa, mdhihirisho wake unapotendeka, sifa, shukrani na utukufu apewe Bwana Yesu anayestahili haya yote, kwa kuwa kwa hakika anenavyo ndivyo alivyo, na ndivyo atendavyo sawasawa na vile anenavyo. Ni fahari yangu siku zote katika kila wakati unapohudumiwa umbali huo wa kule uliko, kukutana nawe uso kwa uso katika madhabahu ya mji wa Bwana, kwani ibada moja inatosha kugeuza maisha yako katika umilele wote. Tunanena juu ya kuikabili roho ya mkwamo. Kuikabili roho ya mkwamo imekuwa ni topic tuliyoenda nayo kwa muda mrefu. Mkwamo ni jambo baya. Mtu akikwama kukua kwa kimo ni jambo lisilotamaniwa na mzazi yoyote kuwa na mtoto aliyekwama kwa makuzio. Sijasahau nyakati ambazo huyu mama amekuja kwenye mkutano wa Injili miaka kadha kule nyuma iliyopita, mingi kidogo, na nilikuwa nikihubiri kwenye huu mkutano mahala kunaitwa Mafuriko kule Ilala, na huyu mama na watoto mapacha.
Umri wao ni kati ya miaka 4 na miaka 5. Mwingine anakimbia huku na kule kule uwanjani, mwingine wako naye pale chini, hajaweza hata kusimama. Mwingine akiwa anakuwa anaongezeka, na mwingine amekwama hata kusimama hawezi, ni dhaifu. Nakumbuka katika moja ya nyakati ambazo tulikuwa na maombi ya jumla, wala sikushuka mkutanoni kuweka mikono juu ya watu. Uweza wa nguvu za Mungu ulimgusa mwenyewe mtoto yule ambaye alikuwa hawezi kusimama. Alisimama na akatembea kwenye ule mkutano. Moja ya mambo unayobaki ukijiuliza ni jambo gani lilikuwa linazuia huyu asiongezeke, na wakati huo huo jambo hilo halimzuii huyu mwingine. Hicho ndicho tunachokiita roho ya mkwamo. Ni roho ya mkwamo inayowafanya wale ambao wewe ulikuwa bora kuliko wao hapo zamani, wanakukuta, wanakupita na wanakuacha mbali kabisa na ulimwengu wa mtu ambaye ameanza safari ya maisha. Wale ambao ilipasa uwe wa kuwasaidia ndio unawapigia magoti kuomba msaada kwao, ni kwa sababu umekwama. Na tumenena mtiririko wa mambo kadha wa kadha. Sehemu ya 4 tumegusa hitimisho la roho ya mkwamo katika roho ya udhaifu, na kipindi kilichopita nimeanza kunena nawe juu ya roho ya mkwamo katika roho ya nyika na jangwa. Nyika na jangwa. Na katika sehemu ya kwanza nilikueleza mambo yale 9 yanayomaanisha ni kitu gani hasa hiki tunachokiita roho ya nyika na jangwa kwa Mkristo. Roho ya nyika na jangwa kwa watu wengine huweza kumaanisha kitu kingine tofauti, lakini kwa Mkristo ina maana yake nyingine tofauti. Kwa watu wengine huweza kuwa na maana nyingine tofauti, ikiwa ina maana kwamba miungu wako kama si Mungu, wao wenyewe tayari ni sababu ya nyika na jangwa. Maisha yako kama ni maisha ya kujitoa kumtumikia shetani kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa vyote ulivyo navyo, kwa vyovyote vile maisha yako yamejiwekea strategy inayoeleweka kwamba utakuwa nyika na jangwa tu. Lakini inapokuja kwa Mkristo, hili ni jambo lisilo la kawaida, na maanisha mtu aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jambo hili lazima litazamwe kwa jicho jingine tofauti. Na leo hii ni sehemu ile ya 5, kipindi cha pili cha kuikabili roho ya mkwamo katika roho ya nyika na jangwa. Roho ya nyika na jangwa, kuna aina kadha wa kadha za majangwa katika siku za Biblia. Nitakueleza majangwa yasiyopungua 10 hivi, na leo hii nitaongea nawe majangwa kama 5 au 6, na juma lijalo nitaongea nawe majangwa mengine 5. Nitaongea nawe majangwa kati ya 10 na 11 ya siku za Biblia. Na hii inamaanisha nini? Ni aina za majangwa na maana zake. Nini kinaendelea unapo experience a certain type of wilderness? Kuna jangwa ambalo ukilipitia sivyo lilivyo jangwa jingine. Na hii ianze kukupa mtazamo wa kujua jangwa lako sio jangwa la mwingine, na jangwa la mwingine sio jangwa la yule mwingine. Hii ndiyo sababu ya kupasa kuwa na mtazamo ulio sahihi kwa kile unachokipitia. Ayubu alipita katika jangwa, na maisha yake ya kule kuwa katika jangwa, watu wanne walimzunguka.
Mmoja alikuwa na mtazamo wa mila na jadi, hakuwa sahihi. Mwingine alikuwa na mtazamo wa falsafa za wanadamu, yani human philosophies, hakuwa sahihi. Watatu alikuwa ni mtu mwenye mtazamo wa kidini, yani dini za wanadamu, na yeye hakuwa sahihi. Wanne alikuwa ni kijana aliyenena kulingana na utafiti wake, anaitwa Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi, naye hakuwa sahihi. Mungu alinena kutoka katika mbingu akamwambia Ayubu, jifunge kiuno chako, nitanena nawe kama mwanamume, nijibu. Ayubu aliishia kunena ya kwamba nimenena sawasawa na uchungu wangu, nami nimeongea mambo nisiyoyajua. Na Bwana akaendelea kunena naye, ni nani hawa wanaopotosha mashauri? Ni nani hawa wanaotaka kuigeuza kweli kwa uongo? Na maandiko yananena Ayubu akawaombea na rafiki zake, na kwa kule kuwaombea na rafiki zake, maandiko yananena Bwana akarejesha maradufu kila alichokuwa amepoteza Ayubu. Majangwa yaliyoko katika maandiko, la kwanza ni jangwa la Beersheba katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 mstari wa 14, maandiko yananena Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akikabili mbali kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema simuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Huko aliko. Neno Beersheba linamaanisha the sevenfold, yaani fungu mara saba. Fungu mara saba. Wakati wowote unapokutana na neno fungu, haina maana ya kwamba ni kuzidishwa, la hasha. Maana yake ni kwamba ndani ya kila fungu linaweza kuwa na multiplication ndani yake. Ukisikia mbegu moja ikazaa nyingine 30, nyingine 60, nyingine 100, hii haina maana ni fungu mara haina maana ya kwamba ni mbegu ile imezaa kwa kiwango cha mara 100, ila inamaanisha fungu mara 100 au the 100 fold, sio 100%, 100 fold. Na hii inamaanisha nini? The sevenfold ya maana ya Beersheba, ndani ya kila fungu lina uwezo wa kubeba hazina, lina uwezo wa kubeba mema, lina uwezo wa kubeba matendo ya muujiza, lina uwezo wa kubeba ulinzi, lina uwezo wa kubeba baraka ya kwenda vizazi vingi bila kutegemea fungu jingine, na fungu jingine likawa lina utele wa mema ambayo fungu jingine halinayo na halitegemei mema ya fungu jingine. Ndivyo Hajiri, habari ya kisa kile tunakielewa. Watu wawili, Ibrahimu na Sara, walikaa wenyewe sirini, wakapanga watumie tumbo la binti huyu wa Kiafrika Hajiri kuzaa watoto wao wenyewe. Bahati mbaya, wakiwa wamezaa mtoto mmoja wa kwanza, yani Ishmaeli, Sara akaona hapana, simuhitaji Hajiri wala simuhitaji mtoto wake Ishmaeli.
Wafukuze watu hawa waondoke nyumbani kwangu. Na Ibrahimu hakukubali jambo hilo. Ibrahimu alihuzunika moyo kwamba Sara anayoyafikiri, huu sio utu, hii sio kanuni ya wanadamu wanavyopaswa kuishi. Huyu binti tutakuwa tumemdhulumu na huyu mtoto hana hatia yoyote. Kwa nini Sara ufanye hivyo? Ibrahimu alienda kwa Mungu na uchungu wa moyo wake, na Mungu akamwambia Ibrahimu, Sara anachokisema yuko sahihi, mfukuze huyo mtoto na mama yake. Maandiko yanatueleza sura ya 14 tu ya kitabu cha Mwanzo, utatambua ya kwamba Ibrahimu hakuwa mtu fukara, alikuwa mtu tajiri. Hapa maandiko yananena ya kwamba hakuwapa viriba vya maziwa, asali, divai, wala pesa mkononi, wala kundi la ng'ombe, hata mbuzi mmoja. Aliwapa kiriba cha maji, akamtwika begani waende. Na utajiri wote alionao Ibrahimu hakumpa hata kondoo mmoja. Walifukuzwa. Hajiri alikuwa na uchungu, hana kwa kwenda, lakini alijikuta ameangukia katika jangwa la Beersheba. Hili ni jangwa linalokueleza nini? Wanaweza kukukataa na wanaweza kukutenga. Historia yako haikuahidi chochote kilicho cha maana, haionyeshi kama na wewe unaweza kuingia katika ramani ya watu wa kukumbukwa. Unaweza ukasahauliwa kwa sababu kati ya watu wa agano wewe si mmoja wao. Kati ya watu wanaotakiwa kumiliki mali wewe si mmoja wao. Kati ya watu waliosoma wewe si mmoja wao. Kati ya watu waliofanyiwa mpango wapate nafasi huku na kule wewe si mmoja wao. Lakini kuna lango linaloitwa lango la jangwa la Beersheba. Hili ni jangwa. Watu wanaweza kuona umeenda kama mtu ambaye unaenda ili upotelee jangwani. Katika jangwa hili kuna mbwa mwitu, na katika jangwa hili ndiko kunakoeleweka kwamba wale mapepo wadogo zake Azazel wanafanya makao katika jangwa hili. Na Hajiri akakata tamaa, akamwacha mtoto mahala umbali fulani, ili akiwa anakufa hapo kwa kuliwa na wanyama wa jangwani au kwa njaa na kiu, Hajiri asiweko hapo akisikia maumivu ya kufa kwa mtoto wake. Naye ameenda, lakini haendi apotelee mbali. Ameenda umbali wa kutupa mshale, maandiko yanasema akakaa hapo. Na aliyelia ni mtoto, hakuwa Hajiri. Kilio cha Hajiri hakikuwa kinasikika na Mungu kwa kuwa si mtu wa agano. Lakini Ishmaeli ni mwana wa Ibrahimu, mtu mwenye agano na Mungu. Ingawa ni mtoto alilia na mbingu zilisikia. Malaika akatumwa naye akaja kuwafanyia njia. Ndivyo unavyoweza kuona maisha ya watu wanaoitwa Waishmailia, wana wa Hajiri, wana wa Ibrahimu. Ingawa wako jangwani, maisha yao sio fukara. Ingawa wako katika maisha ya mtazamo na dini ambayo inawaruhusu kuwa na polygamism, kuwa na wake wengi, bado magonjwa mabaya hayawapigi. Bado wana neema ya kuingia katika orodha ya watu wanaoishi maisha marefu. Wanajenga miji, wanajenga maeneo kama unavyoona miji kama Dubai. Dunia yote huweza kutiririka hapo ili ikutane, ikiwa ni kwa mapumziko au kwa manunuzi ya bidhaa kadha wa kadha. Ni wana wa Ishmaeli, mwana wa Hajiri, mwana wa Ibrahimu. Ni katika jangwa hili ambalo linabeba fungu mara saba tunalosema kwamba Bwana atakutokezea wewe njia mahala ambapo wanadamu Wamekusahau, wamekutenga, wamekufukuza, wamekukataa. Huna haja ya kudhani huu ndio mwisho wako. Huna haja ya kujinyonga na kuondoa uhai wako. Huna haja ya kulia na kujikatia tamaa. Acha machozi yako yafike kwa Mungu. Yeye ndiye ajuae sababu kwa nini ulizaliwa. Ni yeye ndiye awezae kuongoza hatua za miguu yako. Ni yeye akikufanyia njia, akakutokezea vijito jangwani, maisha yako yatakuwa na tofauti kubwa. Utaona ya kwamba malaika wa Bwana alimwambia Hajiri, nenda katazame kando mahala ulipo, nawe utaona kisima cha maji. Jaza kiriba chako maji, nawe utakunywa wewe na huyo mtoto, ili uone kwamba fungu mara saba linatenda kazi ya kimuujiza. Jambo la kwanza, kisima kile hakikuwa kisima cha muujiza, yani hakikutokea papo kwa hapo. Kisima kilikuwepo tangu zamani, ila Hajiri amezunguka hapo tena na tena, alikuwa hakioni, alikuwa hakioni. Hawakunung'unikia kwamba hawana chakula, walikuwa wanakufa kwa kiu jangwani saa hiyo. Na Bwana akafungua macho yake, akakiona kisima hiki, akanywa yeye na mtoto. Mara baada ya kunywa maji hayo, nini kilifuata? Kuna jangwa atakaoliongea hapa mbeleni. Maisha yao yalifunguka, walikuja kupata mlo, wakapata na makao, na maisha yakaendelea ya ustawi wa kudumu. Hii inakuambia nini? Kwa kadri unavyomngojea Mungu katika jangwa hili linaitwa Beersheba, fungu mara saba liko tayari kukuangukia. Ndivyo utakavyoona miaka mingi inayofuata baada ya hapo, Ibrahimu anapokufa, utaisikia habari ya Ishmaeli inatajwa tena kwa mara nyingine. Inatajwaje? Ya kwamba Ibrahimu akafa katika uzee ulio mwema, na watoto wake wote wakamwombolezea, wakamzika. Na Ishmaeli alikuwemo na Isaka alikuwepo na watoto wale sita wa Ketura, mke mdogo naye ni Mwafrika mwingine aliyeolewa na Ibrahimu katika sura ya 5. Watoto wake akina Midian walikuwepo. Hii inakuambia nini? Ingawa alifukuzwa, Mungu alimpa ustawi, na waliomfukuza walikuja kumkubali baadaye. Hawawezi kukufukuza leo na Mungu akupe fungu mara saba na wajifanye hawatambui kwamba Mungu amekuinua mahala ambapo alikutupa shimoni. Ushuhuda wako utapiga kelele zaidi ya taabu na mtego waliokuwekea, na itendeke juu yako katika jina la weza la Yesu Kristo. Jambo la pili, jangwa, aina ya pili ya jangwa ndilo jangwa tunaloliita jangwa la Parani. Hili ni jangwa jingine ambalo linamhusu kijana Ishmaeli. Mwanzo 21 mstari wa 21. Hapo kwanza tumesoma mstari wa 14, lakini mstari wa 21 maandiko yanasema nini? Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Huyu ni nani? Ni Ishmaeli. Amekaa katika jangwa la Parani. Wametoka katika jangwa la Beersheba walikopewa fungu maradufu, wakaendelea na kuweka makao mahala panaitwa jangwa la Parani. Neno Parani linamaanisha kupambwa, linamaanisha mtu kuzingirwa na yale ya heshima na hadhi.
ambayo mwanadamu hawezi kukupatia. Na mama yake akampatia mke kutoka Misri. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Misri. Kumbuka Hajiri katika sura ya 13, wakati Ibrahimu anatoka Misri, ni mjakazi ambaye alitolewa awe zawadi kwa Ibrahimu kwa mikono ya Farao. Na kwa sura hiyo hana uzoefu wa kujua kuna ndugu wengine wowote wa agano lolote zaidi ya Wamisri kule alikotoka. Na maandiko hayasemi alipotoka Beersheba na amepata mpenyo wa kuanza kujua njia ya kwao Misri ndiko kuliko na ndugu na hivi na vile. Hakurudi kwenda kufanya makao Misri, alienda akakaa katika jangwa la Parani. Jangwa hili la Parani inamaanisha nini? Ni maisha ya mtu anayemtegemea Mungu. Kwa Mungu kubadilisha historia ya maisha yako na kukupamba wewe kwa mapambo ya utukufu wake. Wote wanakujua kwamba ulikuwa mwizi na kibaka. Wote wanakujua kwamba ulikuwa ni kijana uliye mvuta bangi na mla madawa ya kulevya. Wote wanakujua kwamba wewe ni binti uliyekuwa kahaba maarufu. Wote wanakujua kwamba wewe ni mtu ambaye hawawezi kuambatana nawe. Ghafla Mungu anakupamba na utukufu wake, na maisha yako yanageuzwa kabisa, yanageuzwa na unakuwa mtu mwingine kabisa, mtu ambaye wote wanaokutazama wanasema, Mungu ungenipa na mimi mwana kama huyu, ungenipa na mimi binti kama huyu. Na hawajui ya kwamba ni Mungu aliyekupamba katika jangwa la Parani. Ni wakati ambapo Mungu analigeuza jangwa la Beersheba kuwa lango la kupitia, akupeleke kwenye jangwa la Parani, ili jangwa la Parani ligeuzwe kuwa bustani ya kupendeza, na wote wanaokutana nawe katika jangwa la Parani waseme, natamani maisha yake, natamani fungu alilonalo, natamani niwe yeye, natamani hatima yake. Ni kwa sababu Mungu ndiye Mungu anayewapamba watu katika majangwa yanayowakabili katika maisha. Nanena habari ya mambo yasiyo kama hadithi zilizo katika maandiko na hayana uhalisia. Kwa macho yangu na kwa mikono hii, haya yamekuwa ni mambo yaliyo ya kawaida tena na tena, niliyoyaona tena na tena yakitokea katika maisha haya ya huduma, maisha ya watu ambao kwa hakika hawangepasa kuwa wanabeba uhai. Mwovu ameameza maisha yao na uhai wao. Ukiwatazama ni watu ambao leo hii wangekuwa wamesahauliwa. Bwana amewapamba kwa uhai, amewapamba kwa uzima tena, amewapamba kwa afya njema tena. Wako watu wale ambao maisha yao wametaabika na mengi, kwa sababu matumbo yao hayakuwa yanaweza kupata watoto. Na tazama, walikata tamaa. Kwa kisa cha huyu mama mwingine, baada ya kwenda kwa waganga kadha wa kadha, mara hii akaamua aanze kwenda akitembelea watumishi kadha wa kadha. Na katika moja ya watumishi baradhuli, hao wanawaita watumishi baradhuli, alienda mama huyu na mama yake mzazi, ana lengo la kuombewa apate mtoto, na akakuta kiingilio kikubwa cha watu wanaotozwa, naye akafanikiwa kumlipia mama yake kiingilio aingie huko akaombewe. Wakati mama yake akiwa hajapata jawabu, akaenda akatafuta kiingilio kingine cha kulipia ili aingie na yeye aombewe.
Baada ya miezi kama miwili hivi akakata tamaa. Katika moja ya siku anapokuja kukutana nami ofisini, anauliza tunalipia kiasi gani tunapokuja kuombewa? Nami nikajua kwamba nakutana na mtu ambaye akili yake imeharibiwa na watu baradhuli, kwa sababu Mungu aliyesema mmepewa bure, toeni bure, alijua ya kwamba ufadhili wote wa kile kinachoitwa ulimwengu wa huduma uko mikononi mwake. Alijua. Aliwaambia mitume, nendeni ulimwenguni kote, na wao hawakumuuliza kwamba bajeti yetu iko wapi na ni nani anayeenda kufadhili haya. Alijua ya kwamba kila mahala anapoweka agizo, mkono wake wa upaji unakuwa hapo. Mama huyu nilimwombea kwa mara ya kwanza na akaenda, hajaona matokeo yoyote kwa mara ya kwanza. Akarudi mara ya pili, akaniambia kama baada ya mwezi hivi, akaniambia nimekuja sasa, ninakaa hapa mpaka nione Mungu atakachonitendea. Nikamwambia umefanya uamuzi sahihi. Miezi miwili baadaye anakuja na kuniambia mimi sasa ni mjamzito miezi miwili. Ni mkono wa muujiza uliompamba mwanamke huyu, naye akawa na mwana. Na haukupita muda mrefu alimleta mdogo wake aliyekuwa na tatizo lile lile, na huyu mdogo wake Mungu alimsaidia akampatia watoto wawili. Na nena habari ya mtu ambaye yuko Parani, mahala ambapo kama Mungu hakupambi wewe ni mtu usiye na uzuri wowote. Kama Mungu hakupambi kwa fahari ya matendo yake, hauna afya, hauna uzima, hauna uchumi, hauna kibali, hauna elimu, hauna chochote kama Mungu hakutendei chochote. Parani ni jangwa ambalo Mungu anamweka mtu ili ampambe na utukufu wake, ili maisha yako yote kila kunapokucha uwe na wimbo unaosema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Ni Kristo anayeishi ndani yangu. Ni katika jangwa la Parani. Muda hautanitosha mimi kunena habari ya jinsi Mungu alivyoondoa magonjwa akawapamba watu na afya, jinsi Mungu alivyoondoa laana akawapamba watu na baraka, jinsi Mungu alivyoondoa kila namna ya vifungo akawapamba watu na uhuru wa Kristo na kuwako kwake Roho Mtakatifu. Ni katika jangwa la Parani Bwana atakupamba. Jangwa lile la tatu ni jangwa ambalo linaitwa jangwa la bahari ya Shamu. Katika Biblia ya Kiswahili linaitwa jangwa la bara ya bahari. Wakati wowote unapoona neno bara katika Biblia ya Kiswahili, hilo ni neno the desert, maana yake ni jangwa. Unaisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 na wa 18, na Kutoka sura ya 14 mstari wa 3. Hii naweza kuisoma Kutoka 14 mstari wa 3 inanena nini? Naye Farao akasema, habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi ile, jangwa ile jangwa imewazuia wasitoke. Wametatanika ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wamezuiliwa. Hili ni jangwa ambalo linawaleta watu mahala pa maisha ya kutatanika katika jangwa, wanakuwa wamezuiliwa. Kumbuka, the main topic hapa ni kuishughulikia roho ya mkwamo, kuikabili roho ya mkwamo. Farao hapa anasema wale watu wamezuiliwa, wamekwama kwenye jangwa lile. Hili ni jangwa La kabla ya kuvuka bahari ya Shamu. Wametoka Misri. Kwa wale ambao wanaelewa ile Cairo, na hata kama hujakuwako Cairo ukatazama kwenye ramani inaonekana kueleweka. Unapoenda upande wa mashariki utaikuta bahari ya Sham, na hii bahari ya Sham kuna hiyo milima ya vifusi vya mawe na udongo ambao ni jangwa. Watu hawa hawakuwa na mahala kwa kukimbilia. Hili ni jangwa linaloyanasa maisha ya watu na kuyafanya maisha ya watu hawa kuwa maisha ya watu waliotatanika, waliotatanika. Nimeona maisha ya watu ambao wametatanika, kwa baadhi yao wametatanika katika mambo yaliyo makubwa na magumu. Na wanadamu ni rahisi sana kunaswa katika jangwa, hata jangwa la wengine, ili jangwa la bahari ya Sham, jangwa la bahari au bara ya bahari ile ya Sham. Watu wanatatanika katika ndoa, watu wanatatanika katika elimu, watu wanatatanika mahala pa kuishi, waishije na waishi wapi na waishi na nani. Watu wanatatanika katika huduma, hawaelewi wafanyeje huduma na wawe wana mafungamano na nani. Watu wanatatanika juu ya hatima zao katika yaliyo mengi. Maisha yaliyotatanika ni maisha yaliyo mabaya mno, maisha yasiyo na sura iwa yoyote. Nakumbuka mmoja ya wanawake nao wafahamu kwa karibu kidogo, alikuwa ni mtu aliyetatanika katika maisha ya familia na ndoa. Alikuwa na mume hapa Dar es Salaam, na akamwacha huyo mume na akaenda Kahama, nako akawa na mume. Huyo mume hapa Dar es Salaam alimwacha na watoto wawili, na kule Kahama akawa na mume mwingine, amekaa miaka mingi. Mume wa Kahama alikuwa na mali, lakini kwa mwanamke huyu mali zote za yule mwanaume zilikuwa hazina maana yoyote, kwa sababu hajawahi kumruhusu kugusa chochote cha mali zake. Mwanamke yule aliona kama utumwa, na akasikia mume wake hapa Dar es Salaam naye alikuwa amefanikiwa sasa, lakini sasa anaumwa, hali yake haiko vizuri kabisa. Na alikuja kama mtu aliyeaga kutoka kwa mume wake wa Kahama aje apate kumuuguza mwanaume huyu wa Dar es Salaam. Na amekuja kumuuguza sio kwa sababu yule anajua kuwa amekuja kwa mume wake, anajua amekuja kwa kazi nyingine nyingine. Na kwa nini anakuja kukutana nami mezani pangu huyu mama? Ni kwa sababu mtoto wake ambaye ghafla alipigwa na roho zisizoeleweka, alikuwa hawezi kuongea na alikuwa hawezi kutembea, ni binti mkubwa na alikuwa amekaa kama mtu aliyechanganyikiwa. Aliletwa na mtu wala sio wa kanisani, na siku hii nilikuwa nikihudumia watu wa Abigail katika siku ya Jumamosi. Binti huyu Mungu alimfungua akaongea na akatembea, kwa kuwa alikuwa anambeba kutoka ndani ya kanisa kumpeleka huko katika vyumba vya usafi, na anaporudi wanambeba. Mungu alimfungua akaanza kuongea, kwa kuwa ni tukio lilikuwa limetokea, kinywa kikafunga ndani ya siku tatu. Huyu mama ndipo akaja ili apate kujieleza kisa chake, na namuuliza, kwa hiyo umerudi, unamaanisha umekuja kumsalimia tu mwenzi wa maisha yako wa zamani, lakini maisha yako yako kule? Anasema kule sirudi tena. Na kwa sura hiyo umerudi hapa, huyu umeongea naye kwamba kule hurudi tena, kwamba ana mke au hana mke? Anasema huyu hajawahi kuoa, lakini nadhani anahitaji msaada. Na kwa sura hiyo namuuliza, wewe mama, maisha yako unamaanisha ni nini? Uweze kuwa na mume Dar es Salaam na ukawa na mume Kahama.
Wezi. Anasema nimefanya uamuzi kuanzia leo narudi kwa mume wangu huyu. Umeishi miaka mingapi kule? Zaidi ya miaka 15 yuko kule Shinyanga, huko Kahama. Na unajiuliza, wewe ni mtu uliyetatanika, unahitaji msaada. Hakuwa mtu aliyehitaji msaada saa ile wa yale maisha yanayohusu ndoa yake. Alikuwa ana vilio zaidi kuhusu maisha ya mtoto wake aliyekuwa hana hakika nini kinamtokea. Maisha haya ni maisha ya mtu aliyetatanika. Nami nimekutana na watu wa jinsi hiyo tena na tena. Wanakaa kama watu waliokutana na ile hali ya jangwa la bahari ya Shamu. Nyuma kuna Farao na waandama, wanatakiwa kuendelea mbele, lakini mbele kuna bahari, hakuna kwa kuendelea mbele. Ni katika bahari, katika jangwa la bahari ya Shamu, Mungu atakufanyia njia mahala pasipokuwa na mapito. Mungu atakufanyia njia mahala pasipokuwa na mlango. Mwamini, msadiki, mtumaini, mngojee, nawe ukauone wokovu wake na matendo yake ya wema, nawe ukamtukuze. Aina ya nne ya jangwa ni jangwa linaloitwa jangwa la Shuri. Jangwa la Shuri ni jangwa tunaloliita jangwa la changamoto baada ya muujiza wa kwanza kutokea. Utalisoma katika sura ya 15 ya kitabu kile kile cha Kutoka, Kutoka 15 mstari wa 22. Maandiko yananena nini? Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Wakafika mahala paitwapo Mara, hawakupata kuyanywa maji yale ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Jangwa la Shuri ndiko kuliko na kisima cha Mara. Wameona jinsi ambavyo Mungu amewavusha katika jangwa la bahari ya Shamu. Farao hayupo tena. Farao na jeshi lake wameteketea. Ni katika sura hii ya 15 Musa anawaongoza kuimba wimbo wa Musa. Bwana ni mtu wa vita, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Miriam nabii mke anawaongoza wanawake kuimba na kucheza kwa matari na matoazi, nao wakamsifu Mungu na kumtukuza kwa ushindi aliyowapatia na kwa hakikisho la usalama waliopatiwa sasa, kwamba safari yao wataendelea bila ya kuandamwa, bila ya kitisho cha Farao, kwa kadri wanavyoishi upande wa pili wa mashariki wa bahari ya Shamu. Lakini wanaenda umbali kidogo, wanaingia katika jangwa jingine linaitwa jangwa la Shuri. Hapa jangwa la Shuri linamaanisha nini? Ni jaribu usilolitazamia baada ya ushindi wa kwanza ulioupata. Si jaribu linalokoja linalofanana na lile lililopita, ingawa yote ni majangwa, lakini hapa hayuko Farao. Hapa watu wanataabika na kiu, hawana maji, na ghafla wakaona kisima ambacho kipo mpaka leo hii, kisima cha Mara. Na unapoona kisima na una kiu kubwa ya maji, jambo la kwanza utayanywa yale maji kwa kasi ya kiu ulionayo. Lakini tazama, kama maji haya ni machungu kama chloroquine, ni machungu kama pakanga. Jambo la kwanza linalotoka vinywani mwa watu hawa ni manung'uniko na uchungu wa yale wanaoyakabili. Maandiko yanasema Musa akakata kijiti kilicho kando ya ya mti ulio kando ya hicho kisima, akatupa katika kisima hiki, akayaponya maji yale na watu wakanywa. Hii inamaanisha nini? Katika jangwa la Shuri, Bwana atageuza uchungu wako kuwa maisha ya furaha na shangwe na pumziko. Bwana atageuza yale yaliyo taabu, yale yaliyo mizigo, yale yaliyo fedheha, na yawe jambo litakalokuwa heshima, litakalokuwa kibali, litakalokuwa mpenyo, litakalokuwa kuinuliwa kwako, katika jina la weza la Yesu Kristo. Aina ya tano ya jangwa ni jangwa tunaloliita jangwa la Sini. Jangwa la Sini hili ni jangwa la kutoka mahala panapoitwa Mara, unapoelekea katika mlima Sinai, wanapita mahala panaitwa Elim, na hapo mahala mara baada ya kupita Elim wanaanza kulikabili jangwa la Sini. Kutoka sura ya 16 mstari wa kwanza. Kisha wakasafiri kutoka Elim na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elim na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Tazama hiyo jiografia ya hapa mahala. Wakasafiri kutoka Elim. Kwa wale watu wote ambao huwa wanauliza swali tena na tena, kwa nini mnaitwa Elim? Elim na mtu aliye wa kwanza kuwa na maono ya Elim Movement zaidi ya miaka 110 iliyopita, ya George Jeffrey, alikuwa akiona hapa watu wako kwenye jangwa, na Elim ni mahala palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70. Mitende 70 iliwakilisha nafsi 70 zilizoingia Misri wakati wa Yakobo na familia yake, na chemichemi 12 ziliwakilisha kabila 12 zinazotoka Misri chini ya mkono wa Musa. Hapa ni mahala ambapo watu walikula na kunywa na kuona uwepo wa Mungu kwa namna ya pekee bila ya juhudi ya mwanadamu. Ndipo wanaenda wakilikabili jangwa la Sin ili wakutane na mlima wa Sinai. Jangwa la Sin ni mahali ambapo tunasema pana kuleta wewe katika hatua ya kufanya maamuzi. Je, Bwana atakuwa Mungu wako wa kumwandama siku zote za maisha yako, au utafanya maamuzi ya kugeuka kurudi Misri? It's a place of surrender. Ni jinsi gani uko tayari kusema Bwana, nasahau kila kitu nilichowahi kuwa nacho, nasahau kama kuna mpango wa kurudi Misri, nasahau kama kuna maisha ambayo naweza kuyabeba yatakayokuwa ya maana zaidi ya kukufanya wewe uwe Bwana Mungu Mwokozi na unayetawala vyote. Ni katika jangwa la Sini, mahala ambapo mtu huwa analetwa mahala pa kipimo na Mungu. Umevuka jangwa la bahari ya Shamu, umevuka jangwa lile tunaloliita jangwa la Shuri, mahala pa kisima cha Mara, nawe ukaenda mahala pa chemchemi 12 na mitende 70, na sasa unaenda kwenye jangwa tunaloita jangwa la Sini. Hapo ndipo palipo na Waamaleki njiani, hapo ndipo palipo na uadui wa kila namna, ambao sauti ya kwanza ya adui inayopita ndani yako inasema, nimeianza hii safari, lakini ni safari ngumu, sijui kama nina hakika kama nitafika au sitafika, au ilikuwa ni busara kwa mimi kuanza safari hii. Iwe ni safari ya wokovu, iwe ni safari ya ndoa yako, iwe ni safari ya elimu, iwe ni safari ya huduma, na chochote kinachobeba hatima yako kwa siku za kesho yako.
Unapofika katika jangwa hili la Sini, ni mahala pa wewe kufanya maamuzi. Unarudi Misri au unaendelea mbele na safari? Na kama unaendelea mbele na safari, Bwana akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua hakika ya kwamba kwa yeye utashinda, kwa yeye utainuliwa, kwa yeye utazirithi ahadi, kwa yeye adui wataanguka mbele yako, kwa yeye ngome za Yeriko na kuta za wazuiliao zitaporomoka mbele ya macho yako. Pointi ya sita, acha nimalize na pointi ya sita leo hii. Jangwa linalofuata ni jangwa tunaloliita jangwa la Sinai. Jangwa la Sinai, kitabu kile cha Hesabu 33:16. Jangwa la Sini ni tofauti na jangwa la Sinai ni tofauti. Na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18. Hili ni jangwa linalokuleta wewe mahala pa kumfanya Mungu awe ndiye msemaji wa mwisho katika kila eneo la maisha yako. Kumbuka, Sinai ndiko mahala walikopokea amri 10 za Mungu. Ni Sinai katika ule mlima, na mlima wenyewe uko jangwani, na mlima wenyewe ni jangwa. Ndiko mahala walipoisikia sauti ya Mungu ikinena nao kutoka katika mlima. Waliona Mungu akishuka katika moto, waliona Mungu akishuka katika tetemeko. Wakasema, Musa, Mungu asije kuongea na sisi, mwambie kwambie yote unayotaka aseme, na sisi tutakusikiliza wewe. Ni kumfanya Mungu awe na the final saying katika kila eneo la maisha yako. Kama si Mungu asemaye, na asiseme mwingine yoyote. Na ikiwa Mungu ndiye anayenena, maelekezo yake na maagizo yake na yawe amina na kweli katika kila eneo la maisha yako. Na mahala sahihi pa kuanzia ndipo hapa. Kama Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fungua moyo wako leo hii, mruhusu yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nachagua wokovu leo, nachagua kuendelea mbele na kamwe sitorudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wala si kwa bahati mbaya tunakutana kwa ushirika huu wa nguvu katika neno. Tambua ya kwamba Mungu ana ajenda na makusudi na maisha yako. Kila yale unayoyasikia nikinena na kusikia kwamba nanena na moyo wako, nanena na maisha yako moja kwa moja. Fanya uamuzi ulio sahihi. Tupigie, tutumie ujumbe kwa namba zinazopita katika skrini yako, nawe uwe na hakika kwa maombezi, maelekezo na ushauri wa yaliyo sahihi, jangwa lako litafanywa kuwa bustani ya kupendeza. Wala usisahau, katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Tukutane katika ibada za moja kwa moja kutokea madhabahuni. Uwepo wa Mungu, mdhihirisho wa matendo yake na mguso wa mkono wake katika maisha yako vikupe wewe pumziko na shuhuda za maisha ya mtu wa kutamaniwa kwa yale aliyokutendea Bwana. Baba, nakutukuza kwa kuwa ni katika wewe tu inawezekana jangwa kufanywa kwa vijito vya maji na nyika kwa bustani ya kupendeza. Ndiwe uliyenena ya kwamba hata jangwa lake litakuwa shamba lizaalo sana. Yafanye maisha yake kwa maisha ya mtu aliyeushinda mkwamo kwa kuikomesha kabisa roho ya nyika na jangwa. Atengwe na kila namna ya nguvu za jangwa katika kila eneo la maisha yake, Atengwe, atengwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, uliyemtokea Hajiri ukalifanya jangwa la Bethsheba kuwa jangwa la fungu mara saba, mtokee mtazamaji huyu katika jangwa lake. Geuza, e Mungu wangu, sikia machozi yake na vilio vyake, wewe umtokezee njia mahala pasipo na njia. Ndiwe uliyempanda Ishmaeli katika jangwa la Parani, nawe ukampamba. Leo hii na kusihi, yapambe maisha yake kwa afya njema, yapambe maisha yake kwa kibali, yapambe maisha yake kwa amani ya ndoa yake, yapambe maisha yake kwa kuondoa kila namna ya nguvu ya madeni, yapambe maisha yake kwa kuwarejeza watoto wake katika njia ifaayo. Yatende haya kwa utukufu wa jina lako, maana hivi ndivyo ulivyoondoa uchungu katika maisha ya Israeli yote kwa kukomesha uchungu huu kutoka katika jangwa la Shuri. Komesha, e Bwana, komesha uchungu wao wote katika maisha yake, uchungu wa magonjwa na maradhi, uchungu wa ufukara uliokithiri, uchungu wa madeni yanayomwelemea, uchungu wa mateso ya kulala akiandamwa katika ndoto kwa upanga na viumbe wa kipepo. Mpe kustareheshwa kwa kuwako kwako wewe Yesu, hata ikawe ya kwamba anapofanya uamuzi huu kwamba wewe ndiwe utakayedumu kuwa msemaji wa mwisho kwa maisha yake yote. Bwana, sauti yako isinyamaze juu ya maisha yake. Nena, kwa kupigwa kwako ameponywa. Wewe ndiwe msemaji wa mwisho. Nena ya kwamba wewe uliyabeba masikitiko yake, ulitwaa fadhaa yake, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yako. Hivyo e Bwana, juu yake iwe baraka, juu yake iwe nguvu, juu yake iwe afya, juu yake iwe heshima, juu yake iwe mpenyo, juu yake iwe kuinuliwa, juu yake maisha yaliyotawanywa yakusanywe tena. Jitukuze e Bwana, jitukuze kwa kuyatenda haya kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Asante kwa kuwa hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni ndugu yako Bishop Manase DM ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Tukutane uso kwa uso katika nyua za mji wa Bwana katika ibada zinazoendelea juma hili, na tukutane tena katika kipindi kijacho cha Nguvu Katika Neno. Hadi wakati huo, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.